Hello, shalom shalom. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Nawapenda watu wote ambao mnafuatilia channel hii ya Nabii wa Ishara Tanzania. Na mimi ndio mtumishi wa Mungu, rafiki yako Nabii wa Ishara Tanzania, niliyopewa kufunua mambo ya taifa na watu kwa kadri ya neema niliyojaliwa. Na huu ni mwezi wa 4 mwaka 2023. Kama Mungu alivyonijalia kuyapokea mambo ambayo watu wanapaswa kuomba sana kipindi hiki ama kipindi kijacho zaidi, Bwana amenipa kuyanena, nitayanena leo. Karibuni sana watu wote kutoka pande zote za nchi na dunia mnaofuatilia kurasa hizi kwa wingi sana. Bwana wabariki sana timu ya Nabii wa Ishara Tanzania, mlioko Tanzania, mlioko Kenya, mlioko nchi za kuzunguka ukanda wa Afrika ya Kusini, marafiki mlioko kule Zambia na South Africa, kule Pretoria. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu rafiki yangu Jafet. Lakini mbarikiwe sana mlioko Msumbiji ambao mnanipigia simu na mnapata huduma kupitia madhabahu hii. Barikiwe sana watumishi wa Mungu mnaosimama na huduma hii mlioko mataifa ya mbali kule kabisa. Mama yangu kutoka Sweden, Mungu akubariki sana kwa kuwa miongoni mwa watumishi wa kudumu wa madhabahu ya Nabii wa Ishara Tanzania, kwa kusimama na hii madhabahu kwa ajili ya kuhakikisha kazi ambayo Mungu amenituma unashirikiana na mimi kufanya hivyo. Mungu abariki sana Nabii wa Ishara Partners katika grupu la Nabii wa Ishara Tanzania la WhatsApp, watu mliojitoa kwenye madhabahu hii kuhakikisha kwamba mambo yote ya huduma yanakwenda bila shida yoyote. Hayo yote mnayoona yanaendelea, fahamuni ya kwamba ni kazi ya zaka zenu na sadaka zenu ambazo mnachangia huduma hii kila mwezi kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda. Ningesingekuwa na ujasiri wa kuweza kuja na kusema mambo na mkayaona yanatokea ya mataifa, isipokuwa kuna neema ambayo Mungu ameiachilia kwenu na mmeweza kusimama na hii madhabahu. Barikiwe sana. Nimeona mwezi huu watu wengi sana wapya ambao wamejiunganisha na hii madhabahu kwa ajili ya kuendelea kupata huduma, na wengi wakija wanasema, nimefuatilia katika chaneli yako, nimegundua wewe ni nabii kweli uliotumwa na Mungu, na mambo uliyoyasema na unayoyasema yanatimia. Unajua watu wamezoea sana zile nabii za uongo za mambo yaliyopita. Nilikuona umevaa nguo nyekundu, ulipita kona fulani, uliingia kwenye jengo fulani. Ni wewe kweli si kweli? Hii ni kweli nasema si kweli? Ndio. Hata kama ameambiwa na mtu ambaye ni rafiki yako wa karibu, wewe utafikiri anatoa unabii. Unabii maana yake ni kuyafunua mambo ambayo hakuna mtu ambaye ameyaona na kisha yakatokea. Huo ndio unabii na ndio kazi ninayoifanya mimi juu ya maisha ya watu na juu ya mataifa. Najaribu kwenda sasa haraka kwa sababu nimechelewa kutoa unabii huu kwa siku, kwa masaa. Na huu ni usiku wa tarehe 2 mwezi wa 4 na nimezoea kutoa tarehe 1. Nini kitajiri Tanzania kwa mujibu wa dalili na ishara ambazo Mungu amenionyesha katika nchi ya Tanzania mwezi huu? Kwenye nchi ya Tanzania mwezi huu kuna ajali nyingi zinakwenda kutokea. Hilo halina shaka, mtalishuhudia bila wasiwasi wowote. Waombaji, kama mnaomba, ombeni juu ya ajali nyingi kutokea. Yaani ni nyingi sana kutokea mwezi huu. Ajali nyingi zitatokea. Lakini mwezi huu tutasikia taarifa ya mtu aliyeugua na kufa ghafla ambaye anajulikana ama ambao wengi wanajulikana, kwa sababu ninaona msiba unatangazwa, yani msiba unatolewa taarifa kwenye vyombo vya habari. Naona msiba unatangazwa mwezi huu. Ni mtu maarufu ama ni watu, Mungu anajua, lakini naona msiba upo wazi wazi. Lakini naona ajali ambazo zitatokea, na baadhi ya hizo ajali zinaweza pia kuua. Naona tu sana sana zitaumiza kwa wingi, lakini naona vifo vya ghafla. Yaani kuna watu wakufa ghafla, taarifa zao zitatangazwa mwezi huu. Lakini mwezi huu Ni mwezi ambao kwenye upande wa chama tawala kunaonekana kutakuwa na vikao ambavyo vinajadili uongozi na vinaweza vikashusha baadhi ya viongozi ama wakawaonya. Yaani naona kikao cha chama cha CCM alafu ni kama wanaonya kiongozi ama wanalalamika juu ya kiongozi fulani, then kuna maamuzi yanaweza yakatoka ya kumtoa huyo kiongozi na kumwingiza kiongozi mwingine ama wakamuonya. Naona tu kuna kikao kinamjadili kiongozi na huenda wakampa adhabu huyo kiongozi ama wakamtoa. Nadhani wanipata vizuri. Lakini mwezi huu ninaona jambo fulani likifanyika ambalo linaonyesha kama ni usaliti kwa rais. Narudia, naliona jambo ambalo linafanyika kwa mwezi huu na linaonekana ni kama usaliti kwa rais. Yaani watu wataona ni jambo limefanyika, lakini lile jambo ni la kiusaliti. Litatokea kwa siri ama kwa wazi, lipo hilo jambo, rais atalishuhudia. Ni kama usaliti hivi, linaonekana kama usaliti. Lakini mwezi huu wa nne Zanzibar, mwezi huu wa nne Zanzibar kuna majonzi, lakini yanagusa kiongozi. Zanzibar kuna majonzi yanagusa kiongozi. Ninaposema hivi ninamaanisha. Lakini Zanzibar pia majanga ya moto Zanzibar mwezi huu mwe nayo makini. Kuna moto utawaka maeneo ya Zanzibar. Kuna moto utawaka maeneo ya Zanzibar. Na kuna msiba ambao utagusa viongozi kule Zanzibar. Ningeweza kutaja lakini taratibu haziniruhusu kuweza kutaja watu itakayowahusu. Yaani taratibu hairuhusu. Lakini ningeweza kutaja watu gani wanaweza wakahusika kwenye hiyo. Upande wa Pemba kunaonekana tukio la ghafla kule Pemba ambalo linaweza likaathiri nini? Tukio la ghafla likaathiri mahusiano ama likaathiri maisha ya mtu. Mambo mawili, mahusiano na maisha. Kwa habari ya upande wa mvua, kwa sababu tayari nimeshatabiri kwenye unabii mkubwa niliutoa, mwaka huu ni mwaka wa mafuriko duniani pamoja na taifa la Tanzania, Kenya na baadhi ya mataifa ambayo nilitaja mwezi wa kwanza. Kwa ninaendelea kunyambulisha mwezi baada ya mwezi mambo yanayohusiana na matukio makubwa. Nilisema pia ni mwaka wa kutrendi kwa mahusiano ya aina mbalimbali, kuharibika, kuumizana, kudhuriana. Yametrendi mahusiano ya kishoga. Kwa wale mnaofuatilia nabii zangu ambazo Mungu ananipa, mmeona ya kwamba nimesema mambo ya mahusiano yatatrendi mwaka huu sana. Angalia tu nabii wa mwezi wa kwanza, nabii wa ishara Tanzania ambao niliutoa live. Mahusiano yatatrendi, ndio haya yanaendelea ya ushoga ambao nimeuelezea katika hotuba yangu moja ya kwamba wengi wanapambana na mashoga kama mashoga wasijue chanzo chake. Sasa hivi tumepata kujua mashoga wamekuwa na vyanzo vingi sasa. Kwanza wanawazalisha kwa kuwapa pesa. Hizi njia za kuzalisha mashoga kwa kuwapa pesa ili wajiunge na ushoga. Lakini lingine tumegundua kwamba mpaka zawadi za watoto, nimefuatilia, nimegundua mpaka zawadi za watoto ambao zilikuwa zinatolewa miaka kadhaa zinaletwa tena zingine kwenye mashirika ya Kikristo. Aibu sana. Mashirika ya Kikristo. Alafu wanawapa watoto madawa za mswaki zile na miswaki, wanawaambia, wanasisitiza, waambieni watoto watumie sana hiyo miswaki. Kumbe ndani yake kumegundulika kwamba kuna hormones zimewekwa mle ndani zinazobadilisha hisia za watoto wa kiume. Ni upumbavu mkubwa sana yani unaofanyika.
Na hii taasisi ya TBS ya kudhibiti viwango siku hizi, kama ni wakati wa kuwa makini, kipindi hiki muwe makini sana wa kila kinachoingia kwenye nchi. Vinginevyo mashoga mtakuja shangaa wako katikati yenu, afu hamjui wametokea tokeaje. Yaani hamjui. Hamjui. Imagine dawa za mswaki za watoto na zenyewe zimewekwa hormones. Lakini nilisema vyanzo vikubwa vya mashoga, vyanzo vikubwa vya mashoga ni wale wanandoa ambao wana tabia kuingiliana kinyume na maumbile. Ushenzi ule wa ajabu sana ambao unafanyika wa kipumbavu kabisa. Mama hawezi kubeba mimba huku unamuingilia kinyume na maumbile, alafu mwili mzima umelegea, hormones zimeenda kukaa mpaka sehemu zisizostahili kukaa za aina hiyo. Unategemea mtoto anayekuwa tumboni anayenyonya hisia za mama na za baba asitoke hisia za kuingiliwa nyuma na yeye? Fanya mambo ya kipumbavu kabisa. Hamjui kwamba watoto wanalisi, kuna vitu wanalisi kutoka kwa mama zao na kwa baba zao. Sasa kama mama alikuwa anaingiliwa kinyume cha maumbile, afu amebeba mtoto wa kiume tumboni, unafikiri Mungu alivyoikemea hiyo dhambi alikuwa anafikiria nini? Jinga kabisa. Wakati mnapiga vita ile ushoga kule, muelewe kabisa ushoga mwingine unatengenezwa kwenye ndoa ambazo zimefungwa kabisa madhabahuni ama zimefungwa huko misikitini huko. Hawa wanaofanya ushenzi, ufuska wa ndani ya nyumba zao ndio wanaosababisha kuzaliwa mashoga, yani mashoga wa asili. Acha wanaotengenezwa, wa asili wale wa kuzaliwa kabisa. Na nizungumzie sasa masuala ya kinabii ya eneo la kuombea. Maanake upande wa huku Tanzania bara, ombeni mgogoro ndani ya chama. Nyinyi ambao mko kwenye Chama cha Mapinduzi CCM, mwezi huu kuna mgogoro wa uongozi, lakini ombeni dhidi ya ajali zinazokwenda kuua watu mwezi huu. Lakini ombeni pia msiba ambao unaonekana kutaka kutokea Zanzibar, lakini unaonekana ni unamgusa kiongozi. Kenya, habari zinazofunuliwa kutoka nchi ya Kenya kwenyewe kunaonyesha mapigano, sio kwa sababu tu ya maandamano. Majira halisi sasa ni mapigano kuliko unavyodhania. Na wasii wa Kenya msiendekeze maandamano mwezi huu, lakini ikiwa mtalazimisha kuandamana, nataka niwaambie ndio mwezi ambao majeruhi wengi watapatikana Kenya. Ajali nyingi sana za uharibifu, kuharibu vyombo vya watu zitapatikana Kenya mwezi huu, mkisubutu tu kuandamana, kwa sababu hata msipoandamana kunaonekana ajali za mitaani kutokea, ajali za barabarani kutokea, mapigano kutokea. Kenya kunaonekana mapigano kabisa waziwazi, sio kwa sababu nyingine. Lakini kiongozi wa Kenya kuingia kwenye msukosuko mkubwa mwezi huu, yaani ni mwezi wa Masihi kupata matatizo. Narudia, Ruto mwezi huu. Kwanza kabisa nataka niseme, nitoe siri ya wazi kabisa. Ruto mwezi huu yuko katika majira ya kuondoka. Anaenda wapi? Sijui. Wewe subiri tu matokeo. Anaondoka, anapata ugeni, ama anaondoka yeye, alafu kuna mgeni ataingia kwenye nchi yake, yani kumpokea, labda anampokea mwenyewe ama vyovyote vile, nirudie hivyo. Alafu majira makuu yanasoma atasalitiwa. Narudia, kuondoka na kusalitiwa kwa Ruto inasoma mwezi huu. Mkiomba mnampenda Ruto mtamuokoa, lakini hizo dalili hamtaacha kuziona. Barikiwe sana mnaonifuatilia.
Hizo dalili hamtaacha kuziona, hata kama walinzi watakuwa wako vizuri, watajaribu kuepusha hiyo, lakini dalili mtaziona, kwa sababu kwanza kuna mapigano yanaonekana, alafu na tukio la ghafla linaonekana kwenye taifa lenu la Kenya ambalo linaonekana ni kama vile la kuondokewa, lakini linaonekana kama vile ajali, yani tukio lisilotarajiwa. Alafu Ruto anaonekana mwenyewe anaondoka mwezi huu. Majira ya nchi anasema Masia katiliwe mbali, aondolewe, achukiwe, wakati mwenyewe inaonekana anasalitiwa kibinafsi. Mpendwa mtumishi wa mtu wa Mungu Ruto, omba na uombewe pia ili kuokoa rejimu yako. Hauko salama sana, kwa sababu unabii mkuu unasema unaweza usimalize wakati wako wa utawala wa miaka yako hiyo 5. Nimeshasema sana, hii karibu ni mara 4 narudia au ya 5. Tangu naingia kwenye utawala niliposema utashinda kwa kura, na mwenzako anaonekana anataka kupata kiti kwa ajili ya nguvu ya aliyepita. Barikiwe sana, barikiwe sana wote ambao mko pamoja nami. Naona jinsi ambavyo tuko pamoja. Barikiwe sana. Na niseme tu kwamba mwezi huu Nairobi utakuwa ni wakati wa heka heka. Jiji la Nairobi lenyewe linaonekana litakuwa na watu heka heka, yani ile pita pita, nenda huku, nenda huku, nenda huku, rudi huku, nenda huku, nenda rudi huku, yani pita pita. Sioni kama maandamano, ninachokiona ni fujo. Narudia tena, sioni maandamano Kenya. Ninachokiona ni fujo, yani maandamano yakiwepo sio maandamano ya amani, ni ya fujo. Sio fujo tu, mapigano kabisa ya safarini ya mapigano, yani sio yale ya kawaida ya amani, ni ya mapigano live. Haleluya, haleluya. Nizungumze kwa habari ya mataifa machache yaliyozunguka kanda ya ziwa. Kama kuna lolote ambalo linatakiwa liombewe, ni vyema nilifunue ili nyiwe waombaji muweze kuomba. Mwezi huu wa 4 Uganda ni maji mengi, alafu kongamano la watu ama vikao vinavyoendelea dhidi ya uongozi. Sijajua kitu gani kitasababisha, lakini Uganda kunaonekana vikao vingi, kongamano la watu pamoja na maji mengi, yani kama mvua nyingi na mafuriko pale Uganda mwezi huu. Mtayashuhudia hayo bila shaka yoyote, lakini vikao vinavyohusu maongezi na mahusiano ya kiongozi mkuu wa nchi na watu vitaendelea mwezi huu. Sioni tatizo kubwa, ila kwenye masuala ya hayo maji ndiyo kiongozi yakizidi, kiongozi atashughulishwa kwa sababu ya mafuriko ya maji hayo, na kama si maji basi kwa sababu ya kongamano la watu, yani kama maandamano, kwa sababu ni majira ya umati wa watu kwa Uganda, ni majira ya umati wa maji, na hayo yote yanaonekana kutokea mwezi huu, na vikao kwa ajili ya kujadili kuhusu uongozi uwajibike kwenye jambo fulani, na hilo jambo bila shaka litakuwa ni mambo hayo hayo juu ya malalamiko ya kongamano hilo ama maandamano hayo, na juu ya maji hayo ambayo yatafurikisha baadhi ya maeneo. Uganda, amkeni kwa ajili ya kulinda nchi yenu kwa maombi kupitia kwa ajili ya hayo ambayo yapo wazi yanaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Labda niruke sasa niende mataifa ya mbali. Vikao vya utawala vitakuwa vimetawala Uingereza na Marekani, na mbaya zaidi Vikao vyao hawa watu wanaonekana Uingereza na Marekani, mjadala mkubwa utakuwa ni mahusiano ya utawala na masuala ya mahusiano ya ushoga. Yaani watakuwa katika vikao kujadili utawala na masuala ya mahusiano ya ushoga. Lakini jambo ambalo wanatakiwa Marekani na Uingereza wawe macho na wajipange mwezi huu ni habari ya assembly ya maji. Yaani mwezi huu wao assembly ya maji ikitokea ni maafa. Maafa ya maji Ulaya na Marekani. Waombaji mlioko Ulaya na Marekani, please ombeni. Yaani majira ni ya assembly yatakayoshughulisha viongozi wawe na heka heka kwa ajili ya hiyo assembly. Na hiyo assembly kisha kuwa tu majira ya assembly, ujue ni maji kwa wingi, kama ni barafu litakuwa kwa wingi. Majanga ya barafu na maji mataifa ya Marekani na Uingereza mwezi huu, I say Mungu awasaidie. Mungu awasaidie. Mungu awasaidie sana. Lakini ninapokwenda mwishoni sana mwa unabii wa mwezi wa 4, napenda sana kugusa mataifa ambayo kuna jambo la muhimu sana kule linaweza likazungumziwa, alafu linaweza likawa sababu ya kudiskasiwa kwenye dunia. Ndio maana najaribu kugusa haya. Israeli wanaingia kwenye dhoruba mwezi huu. Dhoruba wanaonekana na wao watakuwa katika heka heka ya kupishana pishana hivi. Yaani maana yake ina maana Israeli mwezi huu na Palestina hakutakuwa na utulivu wala amani, ni mgongano. Nikichukua Israeli na Palestina mwezi wa 4, inaonekana mapigano na mikusanyiko inayohusu msuguano baina ya Israeli na Palestina. Yaani mtasikia wazi na iko wazi kabisa. Yaani watakuwa katika hali ya msuguano, kwa sababu Israeli wanaonekana wazi wako kwenye dhoruba, na hiyo dhoruba itakuwa inawagharimu fedha alafu na uharibifu. Wakati huo Palestina watakuwa katika mapigano. Sasa watakuwa wanapigana na nani Palestina kama si Israeli? Yaani Mungu anaonyesha wazi Palestina itakuwa kwenye mapigano, hawa wanaonekana watakuwa katika hasara zinatokea. Na nikiwachukua wote, Mungu anafunua pale katikati yao kuna mapigano, kuna ufa, yaani watakuwa katika msuguano hivi. Mungu awasaidie waweze kutulia, kukaa pamoja na kupatana. Yaani katika hayo mapigano wafike mahali kukaa vikao, na uwezekano pia kukaa vikao upo, yaani lakini inaonekana kwanza mapigano, alafu wanaweza pia kukaa vikao kwa ajili ya kusuluhisha, japo itakuwa si rahisi sana, si rahisi sana, si rahisi sana. Labda niangalie kwenye dunia nione katika haya niliyosema katika dunia yapi yanasisitiza zaidi kutokea. Mwezi wa 4 kwenye dunia inasoma ajali, mapigano, yani general, yani mambo yatakayotokea duniani mwezi huu yote ni habari zitavuma mwezi wa 4, uharibifu, ajali za vyombo vya anga na ajali za vyombo vya kwenye ardhi ni majira yake mwezi huu. Lakini kunaonekana pia wazi mapigano kwenye dunia, taarifa za mapigano zitasikika, lakini itaonekana pia msafara, yani madhara kutokea katika ndio hizo ajali nasema, lakini kitaonekana pia yani ni majira ya ugeni ama wazo geni litakalokuja, na huenda wazo hilo litakalokuja juu ya mataifa makubwa, hilo wazo linaweza likaleta ukorofi, yani likaleta si usalama. Yani wanaweza akatoa wazo wa kulipiga taifa fulani ama kuliadhibu taifa fulani ama kulichukulia hatua taifa fulani. Ukichukua yale yatakayotokea mataifa ya Marekani na Ulaya, ukiangalia na haya yanaonekana ya ajali, na zinaonekana ajali za anga pia zinaonyesha wazi hapo.
Ajali, yani zinaonekana mambo ya anga katika safari kupata mshtuko wa ghafla, lakini inaonyesha pia kwamba zile movement za watu kuingia katika kikomo ghafla, yani manake kupata mshtuko, yani sasa nisemeje, yani kinabii inaonyesha kwamba kikomo cha ghafla ambayo inamaanisha ajali, yani watu walikuwa wanakwenda alafu wanafika ni ajali. Hii inaweza ikajumlisha ajali za ndege kwenye dunia, inaweza ikajumlisha ajali za ndege, inaweza ikajumlisha ajali zozote zile, lakini hii ishara hii inayoonyesha ambayo naisoma hapa kwenye dunia inasoma pia kwenye habari ya mvua na maji, ambayo hiyo hasara inayosoma kwamba kuna mapigano, inaweza ikawa si mapigano kama mapigano tu, ikajumuisha mapigano yatakayojumuisha na hasara inayopatikana kutokana na majanga yanayotokea ya asili yanayotokana na hiyo, kwa sababu inasoma majira ya majilio ya vitu kutoka angani na majira ya kutembea. Sasa kutembea inakuwaga inamaanisha kwamba maandamano, mafuriko, lakini safari haisomi maandamano kwenye dunia kubwa, alisomi maandamano, inayosoma ni mzagao wa watu ama maji, ikiwa pamoja na ajali ambazo zinaweza kutokea katika mataifa mbalimbali ya dunia. Lakini wanaowajibika sana kwa hasara dunia ni kwamba itakuwa dunia katika majira ya kupokea ugeni. Sasa ukisikia dunia kwa majira ya kupokea ugeni, maana yake ni kwamba viumbe kutoka kuzimu vitakuwa around katika dunia vikisababisha madhara na hasara. Aha. Na mapigano. Ehe. Lakini pia ni kama vile majira ya haya majira yanayosoma sasa ni kama vile majira ya Mungu, majira ya mwezi huu wa 4 ni kama majira ya Mungu kufika mwisho wa kushughulikia mambo fulani, manake Mungu kujitenga na jambo fulani katika dunia ama kuwatenga watu kwa ajili ya jambo fulani katika dunia. Sasa ikishakuwa inaonyesha Mungu kutenga, Mungu kuwatenga, Mungu kuwaacha watu kwenye eneo fulani la dunia, maana yake dunia itakuwa kwenye matatizo, wala si furaha sana, wala si raha sana kama watu walivyozoea sana. Katika maombi tunavunja roho za ajali, tunavunja roho za mapigano mwezi huu kwenye dunia, lakini tunavunja roho za mafuriko na majanga yote ya barafu ambayo yanaonekana wazi kwenda kupiga mataifa ya Marekani na Ulaya. Lakini kwa Tanzania msiba imetaja mara mbili. Kuna kuugua na kufiwa ghafla, lakini kuna kikao kinachojadili uongozi Tanzania kwenye Chama cha Mapinduzi. Lakini Zanzibar msiba unamhusu kiongozi. Lakini sio tu msiba unamhusu kiongozi, kuharibikiwa kwa kiongozi kule Zanzibar. Sasa kiongozi gani? Siwezi kumtaja hapa. Kuharibikiwa kwa kiongozi, yaani maana yake kuna kiongozi anakwenda kuharibikiwa, ikiwa inahusisha pia na masuala ya anaweza kuharibikiwa kiafya, lakini yenyewe inasoma kiongozi kuharibikiwa. Kwa hiyo kuna hasara kwenye utawala ule wa Zanzibar itakayopata utawala ule, lakini pia kuna msiba, lakini pia kuna hii ya kiongozi kuharibikiwa. Kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kiongozi kuondolewa katika nafasi yake kwa sababu fulani. Yaani maanake uongozi utatikiswa kule Zanzibar. Mungu awabariki sana. Nizungumzie majina ambayo yataface consequence nzito mwezi huu. Mnafahamu kwamba ninayoyasema, wengi mnafahamu hayawachagi watu salama, ikiwa nimesema waombe alafu hawakuomba. Sisemi kwa kuwatisha, bali najua wasipokuwa makini haya mambo lazima yawapate. Watu wote ambao wamepewa Majina yenye siri za namba 4, maana yake watu wote ambao majina yao wanaitwa D mwanzo ama V ama M, mwezi huu watalia machozi, iwe kwa kufiwa ama kwa kuumizwa, kupoteza ama kupata hasara. Ingieni kwenye maombi mazito sana sana sana. Wengine mtagombana na baadhi mtashtakiwa mashtaka, iwe ya uongo ama ya kweli. Hello. Watu wengine naotaka kuwasaidia mwezi huu ni watu wenye majina ya C L U. Kama umeolewa, ingia kwenye maombi, ombea ndoa yako, maana ndio itakayoguswa. Wengine ni wale ambao wana majina I R, pamoja na kuambatanishwa na safari safari. Wengine, si wote, sio kubwa sana hilo, ni dogo tu, lakini kwa habari ya kupatwa na mambo yanayohitaji upate pesa ndio yatatue, yatakuwa ni mengi, alafu pesa inakuwa ngumu, utajikuta unatamani ukope. Lakini baadhi yenu mnakwenda kuuguza nyinyi, wengi wenu, sio baadhi, wengi wenu mtakwenda kuuguza wenye majina I na R, ama nyinyi wenyewe kuugua. Yaani magonjwa yatakuwa yanawaandama, iwe ni nyinyi ama watu wenu mnaowapenda wa karibu. Lakini pia ninyi ndoa zenu zitatikiswa mwezi huu, I na R. Mahusiano yenu yatatikiswa mwezi huu, I na R. Wengine ambao wanatakiwa kuomba pia hasa katika mahusiano ni wenye majina E, N, E, N na W. Na nyinyi pamoja na kuonekana safari inasoma na kuondoka, yaani maisha yenu yanasoma mnaondoka. Sasa mlio katika ndoa mtaona mnaondoka kwenye ndoa, mnagombana, mnaamua kukimbia, mnaondoka, mnaenda nyumbani. Hivi ninavyosema kuna wengine si ajabu yashawapata tayari. Yaani unashangaa, unajisikia kukimbia, kuondoka kwenda zako kwenu. Yaani kunatokea maswaibu ya ndoa kwenu ninyi wenye E, W na N mwezi huu. Lakini nyinyi mna habari njema pia kwenye mambo ya kiuchumi, mtaona mambo yanakaa sawa. Mtaona mambo yanakaa sawa. Wa mwisho ambao watakuwa ni kwa habari ya mahusiano na migogoro ya kifedha. Wao ni wenye kupewa majina, alafu nitawaambia kwa nini majina yanatesa watu kwenye hilo eneo. Ni wale wenye majina G, P na R, Y. G, P, Y. Mwezi huu kwenye ndoa mtaulizana, mtakamatana. Lakini the same time ombeeni afya yenu na afya yanayowazunguka, kwa sababu kuna kitukio cha ghafla hiki utakisikia kinakutokea pa kama hutaomba wewe G P Y. Yaani mgogoro kwenye ndoa upo, lakini pia tukio la ghafla linakuinda. Chungeni sana mnapokuwa katika safari zenu, ombeni sana safari zenu. Watu ambao wata face, wata experience hali kama vile ushirikina, yani tukio linakupata afu unaona kama vile ni ushirikina, watakuwa andamwa na roho zinazowatafuta kama za kishirikina. Wao ni watu wenye majina ya TBK. TBK wao ni ajali zinawawinda mwezi huu, na zitakuwa zina dalili kama za ushirikina, sio ajali tu, na hali ya kuchafukwa moyo, kama vile ugomvi umetokea, moyo unachafukwa tu. G, B na T na K, mtasikia hali msioielewa elewa, na vitu vya kukemea kwenu ni pamoja na nguvu za giza. Ni pamoja na nguvu za giza. Mungu awabariki sana. Kwa nini ninatoa siri nyingi sana Kupitia majina. Ngoja niwapeni taarifa, maisha yako wewe yamewekwa kwenye cover la jina lako. Yaani asilimia 75 ya mambo unayopitia ni kwa sababu ya jina lako. Yaani ndio hivyo. Na ndio maana mimi na kazi kubwa ya kuongea na watu kwenye mambo ya ndoa mchana kutwa. Watu wanapiga simu, wanataka kujua nini, kwa nini maisha hayo napitia. Watu wanapiga simu, kwa nini maisha? Lakini akiniambia jina lake halisi ni nani, inakuwa ni mwepesi sana kujua nini kinaendelea, tena kwa asilimia 100 kuliko ile ya ufunuo. Why? Kwa sababu ndani ya majina kuna mtu mwenyewe. Wewe jina, yani ndani ya jina hilo upo wewe. Wewe uko ndani ya jina lako na jina lako liko ndani yako wewe. Yaani wewe ndio hilo jina. Ndio maana ili maisha yako yabadilike, unayohitaji ni kuwa na jina jema tu. Ndio maana ukiangalia Ibrahimu na Sara walikuwa tasa, baada ya kubadilishwa tu majina ndio wakapata mtoto. Fuatilia utaona na utajiuliza ni kwa nini. Lakini pia angalia Yakobo alipopambana na malaika usiku kucha, aliposema niachie, akasema sitakuacha mpaka unibariki. Badala ya kumwambia kabarikiwe kwa jina la Bwana, kabarikiwe, nenda kafanikiwe, kapate mahela, yeye akaambiwa tu jina lako nani? Unataka nikubariki? Ndiyo. Jina lako nani? Yakobo. Basi kuanzia leo utaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Kwa heri. Wakaachana namna hiyo kwa kupewa tu jina. Si unaelewa? Nadhani pia utakuwa unajiuliza kwa nini Yesu alivyowapata wanafunzi wake akawabadilisha majina. Eh? Simeone akamwita Petro. Ukiangalia kuna yani wanafunzi karibu kadhaa aliwabadilisha majina. Why? Na maandiko yanasema pale katika kitabu cha Luka 10:20, mstari wa 20. Furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni. Kumbe kinachoandikwa mbinguni ni jina. Kumbe ili ufahamike kule mbinguni wewe ni jina. Kumbe jina ndio wewe hapo. Yaani mpaka anasema furahi, eti jina tu likiandikwa mbinguni furahia, maana yake ndio wewe mwenyewe. Ndio maana hata wachawi wakitaka kushughulikia wanauliza wanataka jina. Sijui ulishawahi kujiuliza nguvu iliyoko ndani ya majina? Ndio maana katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13, soma mstari unadhani mstari wa 16, 15, 16 pale 17, anasema mwenye hekima na hesabu namba ya mnyama ili amfahamu huyo mnyama ni wa tabia gani. Ndio maana yake, alikuwa na maana hiyo. Maana hesabu yake ni ya kibinadamu. Na hiyo hesabu ni 666 na ni hesabu iliyoko ndani ya jina lake. Akasema na hesabu jina la mnyama na hesabu ya jina lake. Namba ya mnyama na hesabu ya jina lake. Kama jina kumbe lina hesabu, maana yake hiyo hesabu ukiipata, calculation itakupa habari za mambo ya huyo mtu. Na Yesu aliwasifu sana wenye hekima. Akasema wana wa dunia hii wana hekima kuliko wana wa ufalme. Mimi nilichagua kuwa na hekima aisee. Mimi nilichagua kuwa na hekima. Niite mtumishi wa Mungu. Na ukiona huelewi, akili yako ni ndogo ya kupima mambo mazito makubwa haya ya kinabii nabii kama ya Danieli haya ya mafumbo fumbo, kufunua mafumbo na makorokoro kibao haya, basi niite tu mkuu wa wachawi na waganga kama alivyoitwa nani? Danieli. Utakuwa pia hujakosea. Ukiniita mchawi utakuwa umenipa cheo kidogo sana. Niite mkuu wa wachawi na waganga. Maana wakawi watu kusema mbona nani majina? Lakini Mungu akiandika majina yako mbinguni huulizi kwa nini Mungu anaandika jina langu mbinguni baada ya kuchukua sura yangu aiandike mbinguni. Lakini mimi nikisema utasema mchawi. Kwa sababu ya ufinyo wako wa akili unadhani ni uchawi. Mbarikiwe lakini sana watu ambao mnasoma Biblia na kujua hekima zake, na mnajua kwamba katika Biblia kumejaa hekima nyingi kuliko hata nilizo nazo mimi. Wote mliosalia, Mungu awabariki sana. Ambao sikuwatabiria majina yenu, maana yake sio kwamba mko salama sana. Kuna za nguvu za giza, Hawa waliotabiria ni kwa ajili ya majira na nyakati ambayo huwa yanaleta matukio kwenye maisha yao. Wakihitaji huduma watanipigia na huwa wananipigia sana tu. Nashukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Na wewe ambaye sikuja kutaja pia, kama utakuwa unajihami, unaogopa isije kama miongoni mwa hao, basi ni 0715645150. Utafahamu ndoa yako iko salama ama haiko salama. Utafahamu kwamba kwa nini umeyumba kibiashara. Utafahamu kwa nini kila unapopata pesa kunatokea matatizo. Utafahamu kwa nini hujapata kazi mpaka leo. Utafahamu kwa nini hujaolewa mpaka leo. Utafahamu ni kwa sababu gani mpaka sasa umesoma vizuri sana, elimu kubwa kabisa, lakini upandishi cheo. Ni nabii wa ishara Tanzania, mtu aliyejaliwa kujua mafumbo na ishara za ufalme wa Mungu, yani divine secrets. Nikitoka hewani na Mungu akubariki. Unabii wa mwezi wa 4 umeshapita, na Bwana akutie nguvu katika yoyote. Amen.